Afisa wa polisi, inspector, ana nyota 3, amefika kwenye kituo, ameweka kura za bandia mfukoni na kwenye soksi. Sasa sijui ni yule ngamia, sijui ni nini, kura zikamwagika mwa ndani ya kituo. Mgombea wetu pale akamkamata yule polisi, watu wakazingira kituo mpaka mkurugenzi na OCD wakafika pale. Mgombea wetu yule akavuruga yale masanduku ya kura kwa sababu tayari zimeshanajisiwa. Jana usiku polisi wamevamia nyumbani kwa yule kijana wetu, wameenda wamevunja vyombo, wamefanya kila kitu. Wapumbavu, hawana aibu polisi hao. Nilitegemea kuona yule inspekta wa polisi anashtakiwa kijeshi kwa kufanya jambo la aibu kwa jeshi la polisi, lakini polisi ndio wanaandaa watu, wanaenda Rubuga, wanasumbua watu, wanavunja nyumba za watu. Nataka nimwambie IGP Kamanda Wambura kwamba polisi wako, afisa wako wa polisi, inspector, ana nyota 3, anakamatwa, anaweka kura kwenye sanduku, na mkurugenzi kaona, OCD ameona. Kwa nini anayenyanyaswa na kutafutwa ili kukamatwa apigwe ni mgombea wetu na sio yule polisi kukamatwa na kushtakiwa kwa mujibu wa sheria za jeshi la polisi? Sheria gani za jeshi la polisi zinaruhusu afisa wa polisi kubeba kura za bandia kuziingiza kwenye sanduku la kura? Tunaposema taifa la wote, maslahi ya wote, tuna maana polisi wa wote, maslahi ya wote. Polisi mshahara wake sio kodi ya wana CCM peke yake. Polisi mshahara wake ni kodi zetu wote. Uchaguzi umepoteza maana kabisa. Uchaguzi haukuwa na credibility yoyote. Unawezaje kuwa na uchaguzi? Maafisa wa halmashauri, maafisa wa manispaa wanatoa kura za bandia, wanawapa watu waingize kwenye masanduku ya kura. Uchaguzi wa namna gani huo? Utumishi gani wa umma huo ambao unapoteza maana kabisa ya kura? Kura zikiwa mtaani, kura zikiwa mtaani zina maana gani? Tumefanya chaguzi nyingi sana katika nchi hii, nyingi, katika jambo ambalo halikuwahi kutokea ni kuona kura bandia barabarani. Tumeanza kuona kura bandia mwaka 2020. Tukadhani kwamba sasa chini ya serikali ya awamu ya 6 angalau tutarudi kwenye mazingira yale tuliyokuwa nayo kabla, lakini na wao ni yale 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 2020. Aibu kubwa. Unawezaje kuwa na kura za bandia mtaani? Tumekamata watu wengi sana, vijana wamefanya kazi nzuri sana, tuliweza kudhibiti vizuri sana. Kura nyingi zimekamatwa mtaani, nyingi. Kuna kijana mmoja mtaa wa Lake Tanganyika kanionyesha mimi amekamata kura 400, mtu mmoja kwenye mtaa mmoja, na mitaa mingine mbali mbali. Kule Mwandiga mliona video imezagaa, mtu amekamatwa mgombea na kura 800 peke yake. Anazipeleka wapi? Watu wenyewe waliojiandikisha kwenye mtaa wake hawafiki 250, ana kura 800. Na ndio maana vituo vingi matokeo yaliyotangazwa, ukitazama idadi ya wapiga kura na matokeo yaliyotangazwa na kura walizowapa CCM haviingiliani kabisa kabisa, kwa sababu ya kura bandia. Kuna kijana wetu mmoja wa mtaa wa Mji Mwema anaitwa Jerome. Watu wa CCM walimteka, halafu wakawapelekea polisi. Polisi wakampiga sana yule kijana, wakamkanyaga kanyaga mgongoni. Anaumwa sana hivi sasa yule kijana, analazimishwa eti aseme Na ACT Wazalendo ilimpa kura bandia. Kura zenyewe zimewekewa tiki ya CCM. Sasa mtu wa ACT atakuwaje na kura za bandia ambazo zina tiki ya CCM? Na wanaoshiriki vitendo hivi ni askari wetu, watu wa polisi ambao wanaishi kwa kodi zetu, wanavalishwa kwa kodi zetu, wanafanya kila kitu kwa kodi zetu, wanashiriki kipumbavu kabisa katika kunajisi mchakato wa uchaguzi.